Mambo vipi? Mambo ni aje? Hii hapa ni Lokoma na Kitaa, mtaa kwa mtaa. Tumefika huku kwa wenzetu watu wa Uswahilini. Kama unavyojua, nia na madhumuni ni kutaka tu kujua maisha halisi na vitu vingine, mabifu ya hapa na pale yakosekani, na sisi ndio tunataka kuyazungumzia hayo mabifu. Mimi ni Mr. Patrick, ndo napatikana hivyo Instagram, lakini pia usiache kutufuatilia YouTube kama Lokoma TV na huko Instagram kama Lokoma TV, na hapa tupo na pambe yetu. Shikamoo dada.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Chezi Malaika.
Chozi Malaika. Hivi inasemekana huku Uswahilini mambo ya mabifu ndo vichangamshia mtaa. Sasa wewe una bifu na mtu?
Huku se mabifu kwetu kama yani kama kwetu ubwabwa yani. Yani sisi kwetu tuogopa. Yani kwanza mtaa kwetu unaitwaje? Yani mtaa unaitwa yani majina yetu kwanza kama mimi naitwa nani? Naitwa Mwashari. Mimi simwogopagi mkubwa, simwogopagi yani mtoto. Yani mimi yani ile ni hivyo yani. Ndio hivyo yani.
Mpaka sasa hivi una mabifu na watu wangapi?
Mabifu na watu wengi yani. Sina ugomvi naye ila yule mwanamke wake ndio mwenye ugomvi na mimi. Anagombana na hao, anakutingilia familia yetu. Familia yetu sisi ya nini anafuatilia? Anasema sio mama yangu akafanya sio usafi huko atakokodoka mikono, ifi yangu sio atafua chupi za wazungu, kakaangu ataweza kulala ukumbini. Haya muhusu sasa tuna nyumba ya ulisi. Yeye nyumba ya ulisi hana. La kwanza na la pili kingine apambane na malazi yake, asipambane na watu kama sisi. Sio unanielewa?
Chanzo hasa kilianzia wapi? Kuingilia tu familia yako au kuna mengine alikuwa nyuma?
Kuingilia familia yangu kwa sababu aligombana na watu wengine nashangaa kwenye shughuli wamekutana, anaanza kunifanyaje kuingia familia yangu. Anamwambia mdogo wangu anga na maisha yote siku kimeenda kimerudi. Sasa kama tuna maisha. Yeye yeah, muhusu alifanya basi na mwanaume wake ndani.
Ikaja kuwazima kwako mkopo.
Kaja kuwazima sisi kwenye watu sisi maskini. Yeye tajiri mbona anakuja kuomba? Mwambie sipendi kufuatilia maisha yangu, sipendi kumfuatilia mama yangu. Mama yangu mzee ndo kila kitu kwetu. Si unaniona na naona bai si mama hana, lakini si mama yetu ndo kila kitu. Mama yangu hajamfanya kitu, kakangu hajamfanya kitu. Apambane tu na machizi enzie. Mamangu sio chizi, kakangu sio chizi. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo kwenye shughuli yeye anaacha kufuata yake, anaenda anawazungumzia nyie, anatumwa na MC au?
Naona bana anatumwa, sijui mwenyewe anatumwa na nani.
Kwani kitu gani kinawakera kuhusu ma MC? Ukute labda alifitinishwa na MC ndio maana yakatokea yote haya.
Anamjua nani mjini? Mjini sasa huku ndo tulompa jina. Anamjua nani mjini? Wakati sio huku ndo tulompa jina.
Na tukizungumzia ma MC wa kwenye shughuli, kitu gani kinakukera kuhusu wao?
MC mimi akinikera hata kitu. Mimi MC kwangu wote pambe tu. Kwanza aswaswa Timodo. Kwangu pambe tu. Mimi Timodo MC Habibu ndo pambe zetu, ndo ma MC wetu. Basi sio MC wangu mimi usimjui, sio pambe yangu huyo.
Lakini watu wengi wa Uswahilini wanasemekana kwamba wanajivunia kuishi kwenye nyumba za urithi, ndio maana wanakuwa hawaendelei.
Mimi nyumba ya ulisi ndo pambe. Sio nani tunakata sale, tunatunzana kwa nyumba za ulisi. Nyumba za ulisi kwetu nini? Ndo pambe, ndo tunategemea watu wa Vingunguti, nyumba za ulisi. Pambana wote tuna nyumba za ulisi na tunakata vijora na tunajivunia na pakulala tunapo. Si unapaelewa? Na ndio maana tunakata vijora kwa sababu tuna nyumba ya ulisi. Hatuna. Tunalipa kodi. Sasa tunafanyaje? Tunapambana kutafuta kodi. Tunakata sisi sale hata 5 6 kwa hiyo hata wewe utajivunia. Utata sale shilingi ngapi? Sehemu tatu tunakata. Sehemu tatu kwanza mazao maneno hatupendi. Sasa napenda kuwa happy tu. Ila nashangaa yeye.
Sasa hapa nataka umpe maneno yake ili akome kukufuatilia, aache kufuatilia maisha yako. Pale mpe vyote ambavyo vilivyokuwa rohoni, labda ndo atakuogopa.
Huko mimi naongea, mimi sitaki tu afuatilie maisha yetu kwa ufupi. Si unanielewa, sitaki amfuatilie mamangu, sitaki amfuatilie nani kakaangu, na sitaki atufuatilie sisi. Yeye apambane tu na maisha yake kama maisha yake. Yaani aliniuzi. Ila ningekutana yeye apambane na maisha yake. Yaani ningekutana mimi mwenyewe feti kwa feti. Tungegombana. Si unanielewa? Ndio maana hata siku ile juzi tupendane niliongea, niliimba sana taarabu, nilicheza sana. Si unanielewa? Na laiti tungekutana mimi na tungevunjana heshima, sio kuvunjana heshima hata siku moja, ila kutaja familia yangu tu. Kila mtu
Unaweza
anakuwa anasema kakosea. Si unanielewa? Kakosea. Yaani tupendane nzima. Mambo hayo tu anaongea maneno yetu, mimi tu sitaki mambo mateso na familia yangu na sijangu mmoja hata siku moja. Mimi kila siku nikipita nawasalimia. Kila siku nawasalimia.
kwani taarabu ndio njia sahihi ya kufikisha ujumbe kwa mtu aliye
Mtu asiyojielewa taarabu hizi mbona za kufikishia ujumbe live bila chenga?
Hivi taarabu gani ndio uliitumia kumpa ujumbe?
Taarabu nyingi tu.
Tupe verse hata tatu mbili, hata kama kwa kuziongea.